Kama dunia ningeumba mimi, ningeakata matatizo, oh. Ningewapa wote wasitamani kuwe na furaha isiyo na likizo. Labda wenye matatizo singekwepo kwenye hii dunia, lakini leo wajane walemavu wamejaa, tunaishi nao. Kuna yatima, wazee walokosa ndugu zao, tunaishi nao.
Niwaalike sana katika ajenda hii kubwa ambayo ni ibada ya pekee sana, miongoni mwa zile huduma tatu ambazo Yesu alizifanya duniani, mojawapo inaitwa diakonia, ambayo ndiyo tupo leo mahali hapa.
Usijisahau wachangie wasiojiweza, usijisahau.
Nami niwaalike na niwatie moyo kwamba katika hili ambayo tutafanya leo, hata kule mbinguni Mungu anajua. Na niwashukuru sana redio kwa nafasi ambayo mmeifanya, na mimi nimepewa dakika 5, ninaomba nizitendee haki. Katika andiko kwenye kitabu cha Isaya ule mlango wa 38, kisoma mistari mitatu inayotangulia, Biblia inatuambia kwamba Hezekia aliugua homa kubwa sana, na homa aliyougua ilikuwa inamhitaji kwamba anatakiwa kufa, na Mungu akamtuma Isaya kama mtumishi wake kwamba aende akamwambia Hezekia ni lazima afe. Hezekia akiwa amelala kwenye kitanda kile, wanamtazamia tu, akasema, Mungu, ujumbe nimeupokea, lakini ninaomba nikukumbushe mambo yangu mawili kabla hujaniua. Akamwambia Mungu, mimi nimekwenda mbele zako kwa uaminifu. Jambo la pili, nimetenda yaliyo mema. Halafu akamwambia Mungu, liangalie faili langu, ukiona hizo sababu hazipo, naomba uniue. Mungu akasema, nipe muda kidogo nilicheki faili lako. Alipoliangalia faili la Hezekia, akagundua kwamba yale mambo aliyotamka kwamba amekwenda mbele zake kwa uaminifu, ametenda yaliyo mema, akasema zile sababu Mungu akaona ni za usahihi. Kamtuma tena Isaya, kamwambia Hezekia, sitamuua bali nitamuongezea miaka 15 zaidi. Makofi kwa Yesu. Nataka niwaambie wapendwa, siku ya leo hapa tumekuja kutengeneza sababu. Na sababu tuliyokuja kutengeneza hapa ni kwa ajili ya mtoto yule. Sadaka yako utakayoitoa hapa, umetengeneza sababu mbele ya madhabahu ya Mungu aliye hai. Na itafika wakati hata wewe utakapokuwa na jambo, Mungu atakapokuja kwako kukuuliza, unamwambia tu Mungu, cheki kwenye faili langu, kuna kitu nilifanya kwa ajili ya Nzinukie, unaniachaje? Tukisimama katika hilo, kila mmoja kwa nafasi yake akaitendea haki hiyo sababu, mimi nakwambia kile utakachofanya leo Mungu hatakuacha. Na kwa kuwa Mungu hatakuacha, niwaalike sote kwa umoja wetu na mshikamano tulio nao, tufanye kitu kwa ajili ya mtoto huyu, ili Mungu kupitia mtoto huyu tuwe tumetengeneza sababu katika maisha haya na kwa wakati ambao Mungu anaendelea kutujalia kuishi hapa duniani. Ndio maana kwenye Mathayo 25:36 anasema, nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa kifungoni mkaja kuniona. Wenye haki wakasema, ni wapi Bwana tulipokuona tukakufanyia hayo? Akasema, kwa kadri mlivyomtendea mmojawapo wa ndugu zangu mlinitendea mimi. Tunachofanya hapa, tunamtumikia Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Tufunike macho tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, tupo mahali hapa katika kijiji cha Utelewe kwa ajili ya huduma kubwa ambayo Mungu umetujalia kwa neema sisi kutengeneza sababu kwenye madhabahu kwa ajili ya mtoto huyu Anzinukie. Kila mmoja aliyefika mahali hapa Bwana, tunajua liko kusudi ambalo Mungu umeweka ndani yake. Tunasihi Bwana, huduma hii itakapoendelea mahali hapa, kila mmoja kwa nafasi yake, Mungu akatumike sawa sawa na wewe Bwana. Asante kwa ajili ya viongozi, asante kwa ajili ya ratiba zitakazoendelea hapa, hatua kwa hatua. Tunaomba Mungu uwepo wako uwe pamoja nasi, ni katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu Na sote tuseme amen. Amen.
Ni watambulishe waalikwa wote kwa pamoja. Nyosha mikono, wapunge mkono wote. Hakuna mtu anaweza kubahatika kupunga mkono. Niwatambulishe wananchi wa kijiji cha Utelewe wote kwa mmoja wenu, mpunge mikono. Mbarikiwe sana. Niwatambulishe viongozi wangu wa vitongoji, mpunge mikono kwa mmoja wenu. Kwa mmoja wenu mpunge mikono mlipo. Oh, wako huku. Wako wengine wamekaa huko nyuma. Niweze kuwatambulisha wenye viti wenzangu wa vijiji vinavyonizunguka. Mpunge mikono kwa umoja wenu. Wengine nafikiri bado wanakuja. Kabla sijaendelea, nafikiri kwamba niweze kumwinua mtendaji wa kata aweze kutambulisha, kwa sababu naye katika ofisi yake alialikwa aweze kufika hapa aweze kuwatambulisha watu alioongozana nao. Mtendaji wa kata.
Kamwene Makasi. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Nianze na mimi mwenyewe kujitambulisha kwa majina, naitwa Aquilina Mgaya, ni mtendaji wa kata Makoga. Karibuni sana wageni wote. Kwa ofisi ya kata tulipewa barua wataalamu watano. Tunaye hapa mtaalamu mmoja afisa kilimo, naomba usimame upunge mkono. Lakini nina uzuri wa wataalamu wanne, wapo wanaendelea na majukumu mengine, kwa uwakilishi wao tutautoa baadaye. Asanteni.
Asante, ubarikiwe sana. Basi na mimi katika utambulisho niishie hapo. Mkutano wa kampeni ya Tunaishi Nao nimefungua. Asanteni.
Basi na mimi kwa ruksa yenu naomba nitambulishe baadhi ya wafanyakazi wa Uplands FM ambao tuko hapa leo Utelewe kuhakikisha kwamba tunafanikisha kampeni hii ya Tunaishi Nao. Ninayezungumza hapa naitwa Elia Chungwa, ni mtangazaji wa Uplands FM katika vipindi vya michezo. Sports Power ni saa 4 mpaka saa 7, Sports Line ni saa 2 mpaka saa 3 usiku, na ni meneja wa maudhui na vipindi Uplands FM Radio. Lakini hapa nasimama kama mwenyekiti wa kampeni ya Tunaishi Nao msimu huu wa 6 mwaka 2024. Naomba nikuinue mratibu wa kampeni Fikirini Ngailo. Huyu ni mtangazaji wa Uplands FM, kipindi cha Sayari ya Upako ni Jumapili saa 12 asubuhi mpaka saa 4, lakini kipindi cha Mapito Yangu ni kila siku saa 4 mpaka saa 6 usiku, Jumatatu mpaka Alhamis. Anatusomea pia taarifa za habari. Wapungie mkono wanautelewa. Sasa naomba nikulete katibu wa kampeni ya Tunaishi Nao Beata Yosam, mtangazaji wa kipindi cha asubuhi leo 12 mpaka saa 4 Jumatatu mpaka Jumamosi. Anasikika kwenye kipindi cha Mwanamke Jasiri, yuko kwenye kipindi pia cha Jahazi la Pwani Jumapili saa 10 mpaka saa 1. Anatusomea pia habari ya saa 1 usiku. Wapungie mkono wanautelewa. Naomba nikutambulishe Shiraz George maarufu kama Masai Mtukazi. Kwa hapa Utelewe sio mgeni sana, si ndio eh? Yeah. Familia hazijambo za Masai. Yalikuwa ni maagizo ya mratibu, tumezungumza mengi, hilo ni la utangulizi. Anasikika kwenye kipindi cha asubuhi leo saa 12 mpaka saa 4 na kipindi cha The Bench saa 10 mpaka saa 1. Anasikika pia kwenye vipindi vingine ikiwemo Kali za Kale na Flashback, hivi viko weekend pale. Naomba nikulete Innocent Nzota, mtangazaji wa Uplands FM, kipindi cha asubuhi leo 12 mpaka saa 4, msomaji wa habari ya saa 1 kila siku, lakini pia yeye ndiye voice over, nazungumza sauti zote za matangazo ambazo mnazisikia, yeye ndiye ambaye anatusaidia kwenye kutengeneza matangazo. Apungie mkono wanautelewa.
Naomba nikutambulishe Nimrod Mgoe maarufu kama Gito Bwax. Yeye anasikika kwenye kipindi cha burudani na hii ni wizara ambayo inaanza saa 7 mpaka saa 10 kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa. Jumamosi yuko kwenye Ladha ya Kusini saa 4 mpaka saa 7. Jumapili yupo kwenye Sunday Special saa 4 mpaka saa 7. Anasikika kwenye Bumper to Bumper Jumamosi saa 4 usiku. Yuko kwenye kipindi cha Crazy Furahi Day. Wapungie mkono wana Utelewe. Naomba nikutambulishe DJ Jeda. Yeye anasikika zaidi kwenye vipindi vya burudani na hii ni kama familia moja tuna Gito Bwax. Yeye anasikika zaidi kwenye kipindi cha Extra Flavor ni saa 7 mpaka saa 10 na vipindi vingine vya burudani. Ukisikia DJ Jeda ndio huyu hapa mwamba. Wapungie mkono wana Utelewe. Naomba sasa nikutambulishe Radio DJ Luka Show. Anaitwa Luka Mgaya. Yeye ndiye mkuu wa idara ya mziki pale Uplands FM, lakini anasikika kwenye vipindi mbalimbali, hasa anafahamika kwenye sayari ya upako Bumper to Bumper na Sports Power. Wapungie mkono wana Utelewe tafadhali.
Na hapa ipo wewe.
Naomba nikulete Benedicto Akley au DJ Ben Beat au producer Ben. Mambo ni mengi sana. Na huyu ndiye ambaye mkuu wa idara ya maudhui. Kinachofanyika hapa kinaenda mitandaoni, anatusaidia na timu nzima ambayo mnaiona hapo. Na huyu ndo ambaye ameniagiza niwaambie msipige picha yoyote kwa sababu hilo jukumu ni la kwake. Ukipiga picha unamharibia kazi. Yeye pia ni producer na ana studio kabisa ya Untouchable ambayo inarekodi mziki wa aina yoyote, uwe ni wa Injili, uwe ni wa Bongo Flava, Singeli na aina nyingine yoyote. Kwa hiyo tunawakaribisha pia pale Untouchable kwa ajili ya kwenda kurekodi. Wapungie mkono wanautelewa. Philemon Sanga wapungie mkono kama ulivyoniagiza. Yeye ndiye engineer wetu pale ofisini. Ni mambo mengi tumezungumza kuhusu utambulisho wake. Kwa hiyo alisema atapunga mkono huko huko aliko. Achana na koti. Naomba nikulete Oswald Oscar, mzee wa bei elekezi, mmoja kati ya watu ambao wanatufanya sisi tuwe hewani kutoka hapa Utelewe. Upo? Okay, tunatamani tujue leo Ulanzi hapa ni shingapi, shughuli zako hizi. Huyu bwana anatufanya tuwe hewani kama alivyo Philemon Sanga, wanahakikisha redio haitoweki hewani. Mkiona tupo hewani, shughuli ambayo inafanyika na hawa jamaa ni kuhakikisha tunarejea. Shingapi leo hapa Utelewe?
Hapa ni bei kidogo afadhali. Leo ni shilingi 500 kwa 1000.
Mpaka sasa umepiga ngapi?
Kulingana na kichwa changu mimi nilivyo, najua kuanzia debe kwenda mbele.
Asante sana. Naomba nimlete kwenu Deus Msigwa, mtoto wa nyumbani Utelewe, mjukuu wa Chesco Msule, mjukuu wa Simgaya. Anasikika kwenye kipindi cha michezo Sports Power saa 4 mpaka saa 7. Anasikika pia kwenye kipindi cha Sports Line saa 2 mpaka saa 3 usiku. Anasikika kwenye kipindi cha Night Show saa 6 mpaka saa 12 asubuhi. Huyu ni wa hapa hapa na tumemtoa hapa hapa. Tafadhali wasalimie ndugu zako na uambie umerudi nyumbani, ila umerudi ukiwa kazini. Wanautelewe mna wivu sana na mzee Msigwa. Hebu mpigieni makofi mtoto wenu. Sawa. Naomba nikulete Jacob Sulia, mtangazaji wa Uplands FM na mwandishi wa habari. Zaidi anasikika kwenye kipindi cha Night Show ni kila siku saa 6 mpaka saa 12 asubuhi. Wapungie mkono tafadhali. Mpaka hapa najua watangazaji wa Uplands FM nimekwisha kumaliza. Kama kuna mtu nimemsahau tafadhali, na anaweza akaja mara moja hapa tukamalizana naye. Yupo? Hayupo, sio eh? Basi hiyo ni timu ambayo tuko hapa wachache, wengi tumewacha ofisini pia wanaendelea na majukumu mengine. Kama mnavyojua kampeni inaendelea, lakini na mambo mengine yanapaswa kuendelea vile vile. Sisi kwa sehemu yetu tumekuja kuhakikisha kwamba tunafanikiwa kile ambacho tumeagizwa na Uplands FM kukitekeleza kwa wanautelewe leo kupitia kampeni ya Tunaishi Nao. Kwa sasa naomba nikuinue mratibu ya kampeni ya Tunaishi Nao Fikirini Ngailo, nikupe majukumu matatu. Jukumu lako la kwanza itakuwa Ni kuwatambulisha wadau ambao tumetoka nao kwenye maeneo mbalimbali. Jukumu la pili, utakuja hapa kutoa neno kidogo juu ya kampeni ya Tunaishi Nao, na jukumu la tatu utatoa taarifa ya michango ambayo imekusanywa na hao wadau ambao umewatambulisha. Baada ya mratibu kuzungumza, naomba pia serikali ya kijiji cha Utelewe mtatuandalia taarifa ya michango yenu ambayo mmeikusanya wiki hii kupitia kampeni hii, tufahamu na nyinyi mmechangia kiasi gani. Karibu sana mratibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Salamu alaikum. Wakati tunafika hapa, mmeona magari kadhaa ambayo yamefika hapa. Hao walioshuka kwenye hayo magari asilimia kubwa ni wadau ambao wamekuwa wakishiriki kuchangisha michango kutoka maeneo mbalimbali na kuwa na sisi, lakini pia wengine kati yao ni familia ya Upland FM, kwa maana kwamba hawajawahi kututupa, kila ambapo sisi tupo na wao wapo. Kwa nafasi ya pekee, kwa sababu wako wengi, nitatambulisha kwa makundi. Tunao ndugu zetu kutoka Igelango na Ulembwe, Limage, Joshoni, Igeleke, Njomlole, Melinza, Itulike National Housing, Njombe mjini, Igominyi, Kibena Hospitali pamoja na Yakobi. Popote mlipo, naomba msimame mpunge mikono. Asante sana. Tunao ndugu zetu pia kutoka Taniwati Factory. Tutulie sasa. Tunao ndugu zetu kutoka Taniwati Factory, Kibena Kati, Nundu, Kifanya, Itandula, Ihanga na Mkalati, Lwangu, Itipula, Ihalula, Msete pamoja na stendi mpya, Igima, Ikisa, Uwemba, Pelohanda pamoja na Kilenzi Magoda. Karibuni sana mweze kupunga mikono popote tulipo. Tunao ndugu zetu kutoka Ihanga, Lulanda, Mliwati, Idunda, Makoga, Magoda, Lulanzi, Ngalanga, Kidegembye, Nyombo, Wanginyi, Lupembe, Mgendela, Mji Mwema, Matiga, Njola, stendi ya zamani, Lialalo, Itunduma. Popote tulipo naomba tupunge mikono. Asante sana. Yeye anatokea Makoga, lakini wenzetu wa Itunduma tuko nao hapa. Tuwaombee. Wiki iliyopita wakati tupo pale wiki walipatiwa msiba, hatukuweza kuwa nao, lakini pia leo hatupo nao. Yule ambaye huwa anawapa gari ya kuelekea maeneo mbalimbali kupitia kampeni ya Tunaishi Nao amefiwa na dadake, kwa hiyo imebidi wabaki msibani tena. Kwa hiyo tuwaombee. Amina. Asante. Lakini pia tunao ndugu zetu kutoka kijiji cha Iboya, Ikang'asi, Ramadhani, Makoga, Mgodechi, Mpeto, Wikich, Maheve, Usalule, Lugenge. Popote tulipo naomba tupunge mikono. Tunao ndugu zetu kutoka Nyumbanitu, Matembwe. Popote tulipo naomba tupunge mikono pia. Kwa ndugu zetu kutoka Wikichi tunaomba tutambue pia uwepo wa mwenyekiti wa kijiji cha Wikichi, amini mtaa wa Wikichi, Bwana Oden Kiwale ameungana na sisi hapa siku ya leo. Asante. Nimemaliza. Huo ulikuwa ni utambulisho wa ndugu zetu jamaa na marafiki ambao tunashirikiana nao, lakini nihitimishe na makundi ya Tunaishi Nao. Tuna vikundi vya Tunaishi Nao, tuna A, B, C pamoja na D, kwa maana makundi manne. Niombe nitambue wapo wa kundi la Tunaishi Nao A, wawakilishi popote tulipo, naomba tupunge mikono. Naomba nitambue wapo wa wawakilishi kutoka kundi B. Naomba nitambue wapo wawakilishi kutoka kundi C, kwa maana kundi C. Naomba nitambue wapo wawakilishi kutoka kundi D, kwa maana kundi D. Asante ndugu zangu wanaotolewa na wale ambao wanasikiliza radio mahali mbalimbali, wanaweza kujiuliza ni makundi gani ya nini. Hivi ni vikundi ambavyo kama ambavyo mmeona toka tumefika hapa, si ndio? Kuna muda kama shughuli mkawa mnatususia hivi. Sisi ni familia ambayo tunakutana mara kadhaa kama hivi, lakini tukasema tarehe 14 mwezi ujao, mwezi huu, wiki ijayo tunahitimisha kampeni ya Tunaishi Nao. Lakini kama familia si inabidi tu tunaonana. Yes, kwa hiyo tukaanzisha utaratibu wa kikundi ambacho kinaweza kutufanya Tukaonana kila mwezi mara moja, na tukaendelea kwa familia kwenye mambo mbalimbali. Ikiwa mwenzetu ataumwa, atauguliwa, atafiwa, basi sisi wote tunashirikiana pamoja na yeye. Ndo hayo makundi A pamoja mpaka kundi D ambayo tuko nayo. Amina. Asante sana. Basi hilo lilikuwa ni jambo la kwanza. La pili, naomba nizungumze sasa kama mratibu wa kampeni ya Tunaishi Nao, kupitia kile ambacho kinafanyika kwa namna moja au nyingine. Ndugu zangu na Utelewe, cha kwanza tutoe shukurani za dhati kwa namna ambavyo mmeweza kujitokeza hapa kupitia kampeni ya Tunaishi Nao. Lakini jambo la pili, wakati ninatoa shukurani za dhati, naomba nitumie nafasi hii pia kuwapongeza kwa ushiriki wenu mzuri kupitia kampeni ya Tunaishi Nao. Toka ambapo Abeidi Msemwa alianza kushiriki kuchangisha michango, yeye pamoja na Dolasta Mgaya, ushirikiano wenu umekuwa ni mkubwa sana. Mungu abarikini sana. Lakini sambamba na hilo, wakati tunawashukuru ninyi, tuwashukuru pia wasikilizaji kutoka maeneo mbalimbali ambao kimsingi hawajachoka kuendelea kutushika mkono, kuendelea kushiriki na sisi kupitia kampeni ya Tunaishi Nao. Mungu abarikini sana popote mlipo ambapo mnatusikiliza. Lakini tuwashukuru pia wale ambao wadau ambao tuko nao hapa, ambao tunachangisha michango kwenye maeneo mbalimbali na tumekuwa tukishirikiana kwa nia ya dhati muda na wakati wote, kutoka mhitaji wa kwanza mpaka ambapo tulikubaliana mpaka kiama, si ndio? Kwa maana mpaka mhitaji wa mwisho. Mungu abarikini sana. Lakini pia tuwashukuru hata wale ambao wanawaunga mkono huko ambako mnapita, kwa maana ya kutoa michango yao kwa namna moja au nyingine. Takuwa mchoyo wa fadhila kama sitoshukuru uwepo wa serikali ya kijiji hiki cha Utelewe, lakini pia ngazi ya kata. Itoshe tu kusema itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Diwani, leo tuko na wewe hapa. Yapo mahali ambapo tumepita tumekuwa tukiona ushiriki wako kwenye simu zetu, lakini leo umeamua kushirikiana na sisi hapa. Hii yote inaonyesha kwamba ukiachana majukumu tulionayo, lakini kuna ubinadamu pia. Amina. Asante. Lakini zaidi tuendelee kuhamasisha juu ya sisi kuendelea kusaidiana kwa ajili ya changamoto na matatizo mbalimbali ambayo yanatukumba au yanatukuta. Na wakati tukiendelea kuhamasika, kuendelea kushirikiana kwenye hayo, basi uwe ni muda ambao sisi tunaendelea kutafakari kwamba hili ni jambo ambalo leo linaweza kuwa kwa mwingine, lakini kesho linaweza kuwa kwako ama kwenye familia yako. Amina. Yapo mengi ambayo yanatokea katika jamii na namna ambavyo yanajitokeza kwa namna moja au nyingine ni mazito, yanaumiza. Kuna muda tunajaribu tu kutafakari, Wengi wametuma message wakiomba kwamba kwa nini kampeni ya Tunaishi Nao isiendelee kufanyika msimu mzima, isiendelee kufanyika mwaka mzima, kwa sababu wapo watu wengi pia ambao tunaamini ni wahitaji. Na ni kweli, leo ni mhitaji wa ngapi? Wa 11. Wa 12 tunahitimisha wiki lijalo. Nikiwa Wanginyi niliwaambia nina wahitaji kwenye simu yangu 38, si ndio? Waliongezeka wengine wahitaji wasiopungua 7. Kwa maana hiyo tulikuwa na wahitaji 40 na ngapi? 45. Wapo wengine ambao walifariki dunia, sisi tukiwa tuko njiani kwenda kuwasaidia ama tukiwa kwenye mpango wa kuweza kuwasaidia, lakini waliweza kupoteza uhai wao. Lakini wapo wengine ambao mpaka sasa hivi bado wanaendelea kupitia changamoto mbalimbali za kuugua ama kuumwa na hawajaweza kupatiwa msaada wa haraka. Na katika hili pia tunaomba tuendelee kuwakumbusha. Haya mengine sisi tunaongea ni vile tu kwamba hatuna mamlaka juu ya viongozi wetu kwenye maeneo mbalimbali, lakini tunawaomba, si ndivyo, kuendelea kushiriki kuwasaidia hawa watu ambao wanapitia changamoto mbalimbali katika maeneo mbalimbali ili waweze kuwa na unafuu. Imekuwa ni kawaida sana kwenye maeneo mengi ambayo tunapita. Kwa mfano leo tuko hapa Utelewe, ni rahisi sana kila ambacho tutazungumza kuanzia ngazi ya serikali mpaka ngazi ya balozi na wananchi kuonesha wameelewa na wamesikia tulichozungumza, kuonesha wameguswa na wameelewa tulichozungumza. Lakini kwenye kipengele cha utendaji imekuwa ni changamoto. Ndugu zangu, nitawaambia kwamba mpaka sasa hivi ni kama tunakosa ushirikiano. Katika wahitaji 45 tuliokuwa nao, ni wahitaji watatu pekee ambao wapo watu waliojitolea, wapo watu ambao walichangisha michango kwa ajili yao na wakaenda hospitali.
Lakini hao wengine kila siku tunapiga story kwenye redio, zimekuwa ni story kweli kweli, lakini sio kile ambacho watu hawa, viongozi hawa wanaweza kukifanya. Niombe ndugu zangu, leo unaweza kuwa ni mzima lakini hatujui kesho zetu, si ndivyo eh? Mtaniambia ama mtakubaliana na mimi. Mwaka jana kwenye kampeni ya Tunaishi Nao, mtanisamehe ndugu zangu wa Ihanzutwa, pale tulifanya mhitaji wa nyongeza. Yaani mkurugenzi alisema tunavyoenda kuhitimisha kampeni ya Tunaishi Nao, akasema tuongeze mmoja, si ndio eh? Tukaweka nguvu kubwa, tukaenda pale Ihanzutwa, tukashiriki kwa uzuri kabisa kwenye kampeni ya Tunaishi Nao na yule mtoto ambaye alikuwa na changamoto ya kifafa, mpaka sasa hivi toka tumemsaidia hajawahi kudondoka tena. Mwaka huu mapema kabisa tukapata taarifa yupo mhitaji Ihanzutwa. Nafikiri mnamkumbuka mtoto Goodluck ambaye alifariki dunia, si ndivyo? Tumeenda pale, watu wamejitoa, tumechangisha, tumefikisha mpaka kiasi cha milioni 10. Ihanzutwa kama serikali wakalipokea jambo hili. Sasa kama sisi serikali tunajua mnaye mratibu wenu Baraka Nyagawa anachangisha michango hapa. Sisi kama serikali na vitongoji ndio tutakuwa tunachangisha michango, tunamkabidhi. Wameenda mhitaji aliyefuata Wanginyi Igeleke, wameenda Wanginyi, tumetoka Wanginyi tumeenda wapi? Tumeenda sio Lialalo, ni Njomlole. Tulipotoka Njomlole tukaenda, tulipotoka Wanginyi tukaenda Lialalo, tumeenda Njomlole. Lakini sasa hivi ni wiki ya tatu hawajatuma hata shilingi 100. Sijui kama naeleweka vizuri eh? Ni wiki ya ngapi? Kwa maana ya mhitaji wa tatu hatujapokea hata shilingi 100 kutoka kwao. Sasa kuna namna unajiuliza. Hii kwa namna moja au nyingine nakatisha tamaa. Sikutaka kulisema hapa, naamua kulisema hapa kwa sababu napokea maswali kutoka kwenu eh? Napokea message pia kutoka Ihanzutwa. Mbona huko mnakosoma michango hatusikii michango ya kijiji cha Ihanzutwa? Sijui kama naeleweka vizuri eh? Kwa hiyo wao walipokea vizuri kabisa kwamba sisi kama serikali sasa ndio tutakuwa tunachangisha michango, tutakuwa tunatuma huko. Umeelewa vizuri, tunampa yule mratibu ambaye ni Baraka Nyagao. Lakini ni mhitaji wa ngapi? Watatu. Hakuna kitongoji aliyekumbuka kwenda kuchangisha michango aliyeahidi, hakuna mwenyekiti, hakuna cha balozi. Inakatisha tamaa eh? Kesho tena kutakuwa na mhitaji pale, si ndio? Tutatakiwa twende tukafanyaje? Tukamsaidie. Sasa swali dogo la kujiuliza, kama watu hao wanaweza wakaishia njiani kwenye hili jambo, akitokea mhitaji kwenye kile kijiji, kijiji ndo kinatakiwa kimsaidie, wataweza? Si ndio watamwacha? Ile siku tumeenda pale tunazungumza kabisa kwamba ndugu zangu, huyu mtoto amechelewa mwenye matibabu, lakini sio kama mlikuwa muoni, mlikuwa mnamuona. Kaonekana tukaombana misamaha, jamani tusameheane, sasa tumefika, mtoto ameenda hospitali amefariki. Majibu yake yamekuja kuonekana hapa hapa. Kwa hiyo tunachokisema si kwa ajili ya Ihanzutwa tu, ni hata maeneo mbalimbali. Hawa ndugu zetu ambao wanachangisha michango wanajitoa sana. Hawa ndugu zetu wanaochangisha michango wana simu zao kwangu ambazo wanazipiga kwa miguu kama mratibu. Ndugu yetu, na sisi huku tuna mgonjwa, anapopita anachangisha mchango anakutana na wagonjwa. Lakini kwa sababu tayari nilikuwa nimepanga time frame ya nini na wapi ambako tunatakiwa twende, naambia basi tunaomba tusubiri. Lakini nakatisha tamaa ndugu zangu. Viongozi popote ambapo tunasikia mambo kama haya, tuombe tuweze kusaidiana. Tufanye jambo kwa ajili ya wahitaji ambao wapo katika maeneo mbalimbali. Hapa Utelewe ninazo taarifa za wahitaji wasiopungua watatu eh? Mmoja alifariki mwezi wa kwanza, si ndio? Nilikuwa na taarifa naye. Lakini pia kuna wengine wanaulizana ye nani? Wengine wanaulizana ye nani? Sawa eh? Kwa hiyo mimi taarifa za wahitaji wa Utelewe kupitia kwa ndugu yetu Abedi Msemwa nilizipata pamoja na Dolasta Mgaya toka mwaka jana. Tulikuwa na wahitaji watatu, mmoja alifariki, lakini mwingine sijapata taarifa za wiki hii, ila alikuwa rufaa Mbeya, si ndio eh? Sijajua kama amerudi au bado. Lakini mhitaji mwingine ndo huyu mtoto ambaye tumekuja sisi siku ya leo. Amina. Kwa hiyo sisi tunachokifanya tunasaidia mhitaji mmoja. Najua mara kadhaa tunapoenda kwenye maeneo mbalimbali kwa ajili ya kusaidia wahitaji, kwenye kila eneo unazokuta kuna wahitaji zaidi ya mmoja. Wengine wanakuwaga wanaonyesha vidole hivi. Sasa wameenda huku, kwa nini wasingeenda kwa fulani? Sijui kama naeleweka vizuri eh? Yule fulani ndo ambaye angesaidiwa.
Tunaulizana tu hapa hapa, yule mtoto ni mhitaji au sio mhitaji? Ni mhitaji au sio mhitaji? Kama yule mtoto ni mhitaji, imejifunga kesi, si ndio? Wale ambao hatujaenda, ndio maana leo tumekutana na ninyi wana Utelewe, tunatoa elimu juu ya ninyi kuendelea kuwasaidia hao mwachangishie michango. Lakini pia niombe, kwenye haya matatizo hakuna mwenye uwezo. Tusije tukaanza kujenga taswira kwamba yule mtoto wake ni fulani na mwingine ni fulani, au mnasema mhitaji akata na nyumba nzuri, haya aishi polini apige mabanda ndo tuseme mhitaji. Alizungumza mkurugenzi tukiwa pale wiki kwamba kuna muda unaweza ukawa na gari unatembea na gari barabarani, lakini huna hata shilingi 1000, si ndio? Kwa hiyo mhitaji ni mhitaji. Ndio maana kwa tajiri pia ni msiba na kwa maskini ni msiba, vyote ni pamoja. Hali ya hewa si nzuri sana, naomba ni wakumbushe tuendelee kusaidiana. Kesho kuna mhitaji mwingine tunamtangaza kesho asubuhi. Tunaomba ushirikiano wenu kwake ili tuweze kumgusa kwa namna moja au nyingine. Kwa nafasi hii sasa, naomba nisome idadi ya michango ya vile vyote ambavyo tumekuja navyo siku ya leo, ambavyo watu wameweza kuchangia kutoka maeneo mbalimbali. Tumekuja na mahindi debe 25, chumvi pakti 58, sabuni pakti 6, hii ni ya unga Sabuni miche 8.5, mafuta kupaka kopo 2, maharage debe 3, sukari kilo 1, parachichi debe 4, viazi debe 2.25, majani ya chai pakiti 1. Nguo mbalimbali tumekuja nazo, kuna mashuka, mablanketi humo, kuna nyanya lita 2, unga wa uji lita 2, unga wa ugali debe 3 na lita 4, ngano lita 5, limao 10, mahindi ya kuchoma 10, mchele kilo 2, tangawizi ziko kiasi, dagaa pakiti 1, vitunguu kilo 1 ama lita 1, mboga za majani fungu 1, maboga 3, ulezi lita 10, karanga za unga, unga wa karanga naweza kusema. Asante sana katibu wangu kwa kunichomesha. Kuniandikia karanga za unga kweli? Sasa kuambiwa changanya na zako. Hapa leo nimejichanganya. Maji makubwa moja, viatu pea 4. Lakini pia tumekuja na fedha kiasi cha shilingi 4,468,450. Basi nilitaja milioni 4, nimemsikia mmoja anasema ka. Asante. Fedha hizi ambazo sisi tumekuja nazo, fedha hizi ambazo sisi tumekuja nazo ni michango kutoka maeneo mbalimbali. Naomba nianze na michango kutoka Igelango na Ulembwe.
Yes, pamba nyepesi.
Pamba Nyepesi ndo ambaye amekusanya michango hiyo, ametukabidhi kiasi cha shilingi 272,200.
Na makanisani. Makanisani wewe kwambia wewe.
Wakati huo pia shukrani za pekee kanisa la KKKT Uwepela.
AKT. Nikaa mbele kanisani bwana.
Ulikaa mbele.
Huyo anaelewa yule bwana.
Asante sana. Tukushukuru sana. Lakini pia tumepokea michango kutoka kijiji cha Limage 68,500, Joshoni 100,400, Igeleke 191,250, Njomlole 206,250, Melinze 64,500. Hii ni Melinze na Nazareti. Itulike 29,800, National Housing 52,000, Igominyi 41,700, Kibena Hospitali 52,000, Yakobi 106,000, Tanwat Factory 119,000. Hao wenzetu Tanwat Factory pia wana mgonjwa pale. Mbali na kuchangia kupitia kampeni ya Tunaishi Nao, na wao Tunaishi Nao imewaingia mfanyakazi mwenzao wanamchangia, nimeambiwa yuko rufaa Mbeya. Hongereni sana na tuwapigie makofi. Tumepokea michango pia kutoka Kibena Kati 55,100, Nundu 80,800, Kifanya 165,000, Itandula 100,000, 11,500, mniwe radhi. Ihanga Mkalati 23,500, Luango 50,100, Itipula 194,000, Ihalula 164,000, wakati wa Msete pamoja na stendi mpya 64,000, Igima 160,000, Ikisa shilingi 70,000, Uwemba 89,200, Pelohanda 55,500, Kilenzi shilingi 97,700, Ihanga Lolanda Mliwati 55,000 na 53,500, Idunda 92,700, Makoga 140,000, Magoda 34,000, Lulanzi 138,000, Ngalanga 31,000, Kidegembye 201,900. Tuwashukuru pia ndugu zetu kutoka Nyombo 176,300, Wanginyi 95,000, Lupembe 80,500, Mgendela 50,500, Mji Mwema 74,200, Matiganjola 80,400, stendi ya zamani 113,250, Lialalo 36,000 tumetumiwa, Itunduma 375,600. Ndo ndugu zetu tuwaombee ambao wameweza kufiwa, wamepatiwa msiba. Iboya 86,650 kutoka kwa Patricia Mng'ong'o. Ikang'asi 73, Ramadhani 151,800, Makoga ameniandikia mara mbili Mgodechi 160,000. Wao wameanza wiki iliyopita, wakati tupo wiki hicho walichukua fomu, wamechangisha wiki ya kwanza 160,000. Topic kofi. Mpeto wamechangisha kiasi cha shilingi 40,000, Wikichi 134,300, Maheve 183,500, Usalole 85,500, Lugenge 95,000, ambapo kati ya fedha hiyo kigango cha Makufa Kiaula wametoa shilingi 52,000. Nyumbanitu 166,000, Matembwe wametoa 173,100. Wakati huo pia vikundi vya tunaishi nao A 44,000, B 38,500, C 48,000, kikundi cha tunaishi nao D 46,000. Kwenye simu lipa namba pamoja na namba mratibu, nimepokea kiasi cha shilingi 1,223,000 ambayo imefanya okay. Kuna Utelewe FC pia hapa wametuletea 20,000, kwa hiyo imefanya kiasi cha shilingi 4,468,450. Kipekee pia tumshukuru ndugu yetu anaitwa Enoch Kiswaga, nafikiri mnamfahamu Enoch Token Kiswaga, na yeye pia ameweza kushiriki kwa uzuri kabisa kwenye kampeni yetu ya Tunaishi Nao, ambapo tumeshirikiana naye toka mahitaji wa kwanza mpaka ambapo tumeweza kufikia hii leo. Amekuwa akituunga mkono katika hili na anawasalimieni sana wana Utelewe. Mungu abarikeni sana. Naomba kuwasilisha.
Kuna kikundi cha Siliki kimetoa 50,000 kwenye pesa ambayo imewasilisha. Lakini niweke sawa, mtaa wa Igeleke ni mtaa wa Kambarage na Igeleke, na yenyewe michango yenu ambayo tumeipokea hivyo. Tumesoma Igeleke inaweza ikaleta shida baadaye, watu wa Kambarage ambao wametoa michango wakajisikia vibaya. Tuwapongeze pia ndugu zetu wa Utelewe FC, mmekuwa na sisi tangu kampeni tunaanza, na mlichokifanya leo hatujawahi kukiona. Tumefika hapa tumekuta mechi ya mpira wa miguu. Mwenyekiti na vijana jasiri sana kwenye eneo lako, na timu ya mpira tunaiombea sio mkashinde, mpira una matokeo matatu, lolote liwakute. Tunaishi nao. Naomba nimlete aliyeandaliwa kuleta taarifa ya michango ya kijiji cha Utelewe. Karibu sana, kama ni mwenyekiti au mtendaji, uje utupe hesabu wana Utelewe wamechangia kiasi gani kwenye kampeni. Karibu.
Nianze na vitongoji. Kitongoji cha Ludewa kimetoa mahindi debe 9.5, maharage lita 8, alizeti lita 1, debe 1 na lita 10, fedha 28,000. Kitongoji cha Ikungu na balozi ya Margaret Mgaya wametoa mahindi debe 12, maharage lita 11, alizeti lita 5, fedha 131,100. Kitongoji cha Kianga mahindi debe 10, maharage lita 8, ngano lita 12, fedha taslimu shilingi 95,000 na kitenge kimoja pamoja na simbilisi. Kitongoji cha Muhanga mahindi debe 2, maharage lita 1, alizeti lita 10, fedha taslimu 34,000.
Kitongoji cha Mtuna mahindi debe 7, maharage lita 11, parachichi lita 10, alizeti lita 4, fedha taslimu 15,500. Wadau kwa maana ya makanisa na tulikosambaza barua, kanisa la Lutheran 50,000, kanisa la Roman 14,000, mahindi lita 10, parachichi lita 10, kanisa la Wasabato 2,000 na mahindi debe 1, kanisa la Efata 30,000, kanisa la TAG kwa Julius viazi debe 2 na shilingi 12,000, kanisa la TAG kwa Shukrani shilingi 10,000, kanisa la EATG shilingi 5,000, kanisa la Pentekosti mahindi lita 10, kanisa la Pentekosti PHM 10,000. Kuna ofisi ya chama CCM 20,000, serikali ya kijiji Samaria 10,000, kikundi cha Amani 60,000, kikundi cha Ukibi unga kilo 25 na ungalishe kilo 1.5. Kikundi cha Kiparamoto shilingi 15,000 na mahindi lita 10. Kuna Henry Kiliandala maarufu kama Jali 35,000, Efeso Mgaya 10,000, Lusungu Mwalongo 5,000, Samuel Msemwa 30,000, James Mgaya 20,000, Anastasia Longo 20,000, Zahanati Utelewe 10,000, Mere Nziku 5,000, shule ya sekondari Samaria 20,000, wazawa waishio mjini Njombe wazawa Utelewe 312,000, Matatizo Mkwela afisa mifugo 20,000, mtendaji wa kata ya Makoga 50,000, usharika wa Samaria 20,000. Waliotuunga mkono kijiji cha Samaria 20,000. Kuna wanafunzi wanaosoma na muhitaji wa kumshika mkono wametoa parachichi 44, alizeti lita 1, mahindi lita 10, maharage lita 1.5, fedha taslimu 38,250, nyanya lita 1. Jumla ya michango yote, japo bado mengine naendelea kupokea, fedha taslimu ipo 915,800, mahindi debe 42, maharage lita 35, alizeti debe 2 na lita 4, ngano lita 12, parachichi debe 1, kitenge kipande kimoja, simbilisi 1, viazi debe 2, unga lishe kilo 25, unga kilo 25 wa sembe na unga lishe kilo 1.5, chumvi paketi 4 na sabuni mche mmoja.
Weuli mwanakondoo, asanteni sana. Leo mimi sitakuwa na mambo mengi sana ya kuzungumza. Nawashukuru sana kwa kumshika mkono mpendwa wetu ambaye yuko mbele yetu hapa. Niwashukuru wadau wote, lakini vile vile nimshukuru mkurugenzi wa Wanging'ombe, ndiye aliyotoa kiti hiki ambacho mpendwa wetu anakitumia. Naomba tuendelee na moyo ule ule, tuendelee na moyo ule ule tulionao. Kuna vitu vinanipa shida sana, kwa sababu tukiwa tunaenda mwishoni, lakini wagonjwa wamekuwa ni wahitaji ni wengi kweli kweli, mpaka napata shida. Lakini tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe uvumilivu, tuende na ratiba kama tulivyopanga, kwa sababu ninachokiona wanaotoa ni wale wale. Kwa hiyo nao wana mahitaji yao mengine. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ataenda kutenda hata kwa wale wagonjwa wengine ambao hatutawafikia kwa mwaka huu, atawasaidia. Nafikiri sasa tumebakiwa na mgonjwa mmoja kwa kampeni yetu. Sio tumebakiwa na mgonjwa mmoja ambaye yuko nyumbani, kwa kampeni yetu. Kwa hiyo naomba tena mratibu atakapokuwa amewatangazia, naomba tushiriki. Poleni sana, na najua ni ngumu sana kuchangisha hii michango, ni ngumu sana, lakini Mungu anaendelea kutenda kila wakati, kila siku. Naomba niendelee kuwatia nguvu na Mungu mwenyewe ataendelea kutupigania.
Weuli. Cha kwanza naomba niwashukuruni nyote kwa kufika mahali hapa kwa ajili ya kumshika mkono mtoto wetu mpendwa ambaye ni wa kwetu sote. Mtoto wa mwenzako ni wa kwako, si ndivyo jamani? Mimi nawashukuruni nyote kutoka maeneo mbalimbali. Nasema Mwenyezi Mungu awabariki sana pale ambapo mmepunguza, na Mimi atawazidishieni zaidi. Lakini kwa nafasi ya kipekee naomba nimkaribishe Mheshimiwa mgeni rasmi wetu ambaye ni Mheshimiwa diwani wa kata ya Makoga ili aweze kuzungumza nanyi. Karibu sana Mheshimiwa.
Radio Uplands FM safi. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Ni wakamwene. Asante. Awali ya yote nichukue nafasi hii kutambua uwepo wa watumishi wa Bwana wote mliopo, mwenyekiti wa serikali ya kijiji pamoja na viongozi wenzangu wengine wote wa serikali ngazi zote, nikimaanisha afisa mtendaji pamoja na watumishi wenzio wote. Lakini kipekee sana nitambue uwepo wa wenzetu, ndugu zetu wenye ratiba hii ya siku ya leo, mkurugenzi ambaye ameshatoka kuaga hapa, mkurugenzi wa Radio Uplands FM, lakini mratibu wa Tunaishi Nao na meneja wa programu hii. Kwanza nishukuru kwa kutambua kwamba niwepo hapa kama mgeni rasmi kwa siku hii ya leo. Kimsingi nilitegemea taarifa hizi ningezipata hata mwezi mmoja ili kusudi nafasi hii niitendee haki vizuri zaidi. Kama mnavyojua kwamba sisi tunapokuwepo kwenye majukumu kama haya, hasa tunapoungwa mkono na jamii kutoka sehemu mbalimbali, ni lazima na mimi nionyeshe nguvu inayoonyesha mimi ni muhusika na huyu mtoto. Mtoto huyu ni mtoto wetu miongoni mwa watoto wa kata ya Makoga, na sio mara yangu ya kwanza kusikia shida alionayo. Ni mara nyingi nimesikia na nimeshiriki namna mbalimbali kushiriki kumsaidia, ikiwa ni pamoja na kumjulisha na kumfahamisha mkurugenzi wa halmashauri kwamba tuna mtoto mwenye mahitaji ya namna ile kule halmashauri, kama ambavyo mmesikia meneja wa Radio Uplands FM akisema hapa kwamba kiti kile kilitoka kwa mkurugenzi wa halmashauri. Maana yake ni kwamba mimi mwakilishi nilisema yupo mtoto kwenye kata yangu anahitaji msaada, mkurugenzi alikileta kile kiti kama sehemu ya kumsaidia. Lakini zaidi ya yote nashirikiana na viongozi wenzangu wa kata hii kuhakikisha kwamba mahitaji yake kwenye eneo lake la elimu yanapatikana kwa kupitia vikao vyetu vya kamaka. Niwashukuru sana kipekee serikali ya kijiji, lakini wananchi wa Utelewe kwa namna mnavyofanya kumtunza ile mtoto pale shuleni. Habari zenu ninazo. Najua maandalizi mnayomfanyia pale, fanyeni hivyo ili akue, apate maarifa, atakuja kututumikia. Lakini zaidi ya yote aweze kutibiwa. Na kipekee sana niwashukuru watu wote mliotoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya jambo hili. Nafahamu kilichofanyika hapa ni ibada. Kwangu mimi huu sio mkutano, nasema ni ibada. Ni ibada kwa sababu kinachofanyika hapa ni upendo ambao aliagiza Mungu mwenyewe kwamba twende tukapendane. Sasa shida, kama alivyosema mmoja wapo, sikumbuki ni yupi, kwamba shida leo ziko kwake, lakini huwezi kujua kesho zitakuwa kwa nani. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru sana. Lakini shukuru pia kwa hali na mali mlizoweza kuleta. Pamoja na kwamba pengine hatujaweka kapu la kati hapa kuona, lakini nimeshaona kwamba barua na mwongozo nilioupata kwamba mgeni rasmi unaombwa kuja kuhakikisha kwamba unasimamia zoezi la changizo au kampeni kama inavyotajwa, kwamba tunahitaji kupata fedha zaidi ya milioni 5. Kwa haraka haraka sijafanya hesabu, ninavyoona ni kama milioni 6 na zaidi zinakaribia kufika. Milioni 5 ni kama taarifa ya mratibu pekee yake nimeona inakaribia, bado kidogo sana milioni 5 zimepatikana. Lakini kuna mali, kuna kila kitu, lakini bado kuna taarifa ya mtendaji wa kijiji karibu milioni pale. Jambo hili linaonyesha kwamba malengo yanaweza yakafikiwa vizuri na isiwe kama mwisho. Nafahamu mahitaji kwa ajili ya mtoto bado yapo. Kwa wale ambao tunafikiri kuendelea kumsaidia, tuendelee kumsaidia, lakini kwa siku ya leo kila mmoja atatakiwa anyoshe mkono, na Mungu atatubariki kupitia matendo ya namna hiyo. Wenzetu wanaita matendo mema. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, kwenye jambo kama hili, kama ingekuwa ni jambo lingine tofauti na huduma za mtoto huyu, nafasi hii ya ugeni rasmi nilikuwa naiogopa kwa sababu muda ulikuwa ni mfupi sana. Taarifa hii nimeipata juzi. Sasa nikawa nahojiana na mwenyekiti, mwenyekiti, unanipaje siku 3 mwenzio siku 2 nije nisimamie jambo hili kama mgeni rasmi? Akasema hapana, jambo hili ni uratibu wa Radio Uplands FM. Wenzetu hawa huwa wanafanya haya mambo sehemu mbalimbali. Nikasema nawafahamu. Nafikiri mratibu hapa amesema kwamba hata mimi kwa namna moja au nyingine nimekuwa nikishirikiana nao kwenye maeneo wanayopita. Sasa leo liko kwangu. Nikasema naomba hiyo nafasi nikaitendea haki tu, nijumuike na hawa ndugu, wakifika pale waone na kwamba mimi nipo Na siwezi kuiacha hiyo nafasi iwe mahala pengine. Lakini niombe radhi tu kwamba katika nafasi hii kama ningeandaliwa vizuri ningeweza kuja na madiwani wenzangu hapa. Tunao huo umoja angalau. Na wenzangu hapa wangeweza kusema wananisapoti kwa kiasi gani. Jambo lingeweza kuwa na nguvu zaidi. Lakini ilikuwa ni vigumu kuwasikia wenzangu ndani ya siku moja. Nikaona hili wacha liende kama lilivyo. Lakini wakati mwingine Radio Uplands mnapotaka kushirikiana na sisi, naomba mtuandae vizuri, tuje hapa na sisi tuweze kusema tupo. Unajua sisi wanaotuweka hapa ni wananchi hawa. Wanapopata shida ni lazima tuwe nao. Kwa hiyo shida inapotokea Wanging'ombe niko mimi naweza kwenda kule, lakini ikitokea Makoga wa Wanging'ombe wanakuja huku, ndio hivyo tunakwenda. Kwa hiyo nafahamu sio dharura, lakini naomba mtuweke karibu, msituache. Naamini muda ulionipa kwamba nisiseme maneno mengi. Mimi sijaandaa hotuba kwa sababu nilifahamu jambo hili halihitaji hotuba. Tunahitaji kumwezesha mtoto akatibiwe, lakini apate mahitaji yake ya lazima. Hayo ndio mambo ya msingi. Kwa hiyo maneno haya machache niliyosema ni ya namna ninavyoelewa siku hii ya leo ni siku yenye baraka kwetu sote, na zaidi sana tufanye hivyo kwa kila mmoja, isiwe tu leo hapa, lakini tukisikia mahala pengine. Naona mkurugenzi hapa amesema wagonjwa na wahitaji wanazidi kuongezeka. Tusiogope, Mungu ndo anayetoa na ataendelea kutujalia, tutafanikiwa tu kuwatunza wote. Na ninyi msichoke kutualika mahala pengine. Kwa hiyo kwa maneno haya machache niseme kama sehemu ya maneno yangu ya utangulizi au hotuba fupi ya mgeni rasmi. Leo sio siku ya hotuba, ni siku ya maneno machache, vitendo kwa bidii, na taarifa ndio tunaisikilizia. Je, inatupelekaje kwenye lengo letu? Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba baada ya kupata taarifa hizi niliangalia nafanyaje kuweza kujumuika na ninyi wenzangu. Nikaona nitamtolea mtoto huyu shilingi 150,000. Nashukuru kwa makofi hayo kwa sababu hii ni ibada tu. Nafahamu hiki kichache tunachokitoa kwake yeye kitafanya kazi kubwa. Lakini niombe afisa mtendaji wa kijiji 100,000 uichukue kwangu Jumamosi. Leo natoa 50,000 hapa kama sehemu tu ya kumshika mkono, lakini 100,000 ichukue kwangu Jumamosi. Sijui kama inakubalika mratibu. Haina shida yoyote. Basi mbarikiwe sana kwa sababu ya kuamini hivyo. Lakini naamini wenzangu mlianza hili jambo na mnatoa taarifa hapa, manake mlianza kuchanga mapema. Sasa mimi nilipopata taarifa mimi nimeongezewa siku ziongezeke mbele kidogo. Lakini sikutaka iende umbali mrefu. Shilingi 100,000 mtendaji wa kijiji kama ambavyo ulikuwa unachangisha, kusanya kwangu, uje uchukue kwangu pale ofisini kesho kutwa tu. Na nimeambiwa niwe wa kwanza kutoa chochote ili kusudi na wengine wote mniunge mkono. Mnabarikiwa. Kwa wale ambao pengine hatujatokea kwenye taarifa zile, basi naomba sasa, sijui mratibu utatupa mwongozo gani, lakini mimi niko tayari kuanza.
La moto, asante. Tumeiona shughuli yenu na tunatambua uwepo wenu. Uzuri hata mzee Aidan Lupenza ameijua hiyo. Aidan Lupenza ameijua hiyo.
Wahurumie, wengine wasaidieni, wote wahurumie, wengine wasaidieni, wote.
Asante sana. Asante. Asante. Poleni ndugu zangu na hongereni pia. Amini tu kwamba huu muda wote ambao tumeutumikia hapa hatujautumikia bure. Amina, eh? Kipo kitu kikubwa ambacho sisi tumekifanya hapa. Tutambue uwapo wa ndugu zetu pia, rafiki zetu ambao wameungana nasi kutoka pale Ng'anda. Wana Ng'anda, naomba mpunge mikono, eh? Tumepokea michango yao hapa. Alanzo Sachaula ametoa mahindi debe moja, Jennifer Chaula shilingi 10,000, Lesa Eshko Mandele shilingi 10,000. Wao wametoka Ng'anda wameungana na sisi hapa. Amina, eh? Yes, lakini pia kuna michango ambayo iliongezeka. Shule ya msingi anaposoma mtoto wetu, wao wametoa shilingi 100,000. Tuliweka kikapu hapa kwa maana ya chombo, at least wote tuweze kupita tuchangie. Imeweza kupatikana 181,300 ile ambayo tulipita mara ya kwanza, lakini nikawaleta wanaume Ninyi mmetoa shilingi 32,000 na wanawake shilingi 48,650. Na hii imeonyesha wazi namna ambavyo wanaume wa Utelewe ni waaminifu, mnawapa hela wake zenu, na ndio maana wamepata hela nyingi zaidi kuliko nyinyi, kwa maana kwamba huwa mnawapa kwamba nendeni mkatoe, si ndivyo eh? Lakini pia mashabiki wa Yanga mmepata shilingi 37,000, Simba ikiendelea kuburuzwa kwa shilingi 30,800. Neno la Mungu linasema farijianeni ninyi kwa nini, hakuna haja ya kwanza kuchekana hapa. Lakini pia mashabiki wa Yesu, nafikiri Yesu ni Baba. Amina. 50,900. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo ukipiga hesabu hapo kwa kapu imepatikana jumla ya shilingi 441,550. Sasa niseme kile kiasi ambacho kimepatikana, tukiacha mbali vile vitu vingine vyote ambavyo vimechangiwa, mahindi, nguo na mahitaji mbalimbali ya kibinadamu. Kwenye upande wa fedha tumepata kiasi cha shilingi 6,115,800. 6,115,800. Tujipigie makofi. Mungu abariki wale wote ambao tumeshiriki kwa namna moja au nyingine kwa ajili ya kuhakikisha tunaishika mkono familia hii ambayo ilikuwa inapitia changamoto. Asante.
Tunaishi nao. Usijisahau, wachangie wajane, sijisahau, tunaishi nao. Usijisahau, wachangie wazee, usijisahau. Tena chagui mchango chochote, chakula, mavazi, vyovyote, usiruhusu mwenzako aokote unavyo.